Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jawabu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali lako upate kujibiwa papo hapo na Sheikh Salim Barahiyan.
Na moja kwa moja swali linalofuata anasema, Shekhe, mimi natamani kuswali tarawehe lakini msikiti upo mbali kama mita 500. Naruhusiwa kuifata au naswali nyumbani au si lazima kwa mwanamke? Anaitwa Fatma binti Sue, anatokea Amboni. Karibu sana Shekhe.
Naam, swala zima la swala kwa mwanamke, unaona, iliyokuwa bora kwake, na wanakubaliana wanachuoni, na kuna hadithi ambazo zinazungumza hivyo, iliyokuwa bora kwake kuswali nyumbani. Hili halina shaka, unaona. Lakini pindi wakiamua kwenda misikitini kwa maslahi fulani, wanakwenda, wanaruhusiwa, unaona.
Tayyib.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Bilali mtoto wa Abdullah ibn Umar kama sijasahau, aliwazuia wanawake kwenda msikitini wakati Mtume kishakufa.
Tayyib.
Habari hizi kamfikia baba yake, unaona.
Tayyib.
Yeye alikuwa akisema lanamna'anna ima Allahi masajid Allah, tutawazuia wanawake kwenda msikitini. Kwa hisia zake anaona labda fitna. Baba alikuja juu akamwambia usiwazuie, kwa sababu mmemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wanawake misikiti ya Mungu.
Masajid Allah. Tayyib.
Akarudia tena, wallahi lanamna'annahunna, wallahi tutawazuia.
Aya.
Jambo limemudhi sana. Mimi nasema amesema Mtume, wewe unasema hivi, wallahi kuanzia leo sikusemi, sizungumzi na wewe tena.
Aya.
Unaona?
Baba kazirika sasa.
Baba kaja juu. Hii ndio hukumu ya hijra. Kama ukiona mtu anakataa sunna ya Mtume, basi hakuna kuzungumza naye.
Subhanallah.
Kwa hiyo huyu dada kama ikiwa ni swala ya tarawehe, ikiwa ina mashaka, aswali nyumbani.
Anasema msikiti uko mbali.
Lakini ndio, lakini kilomita nini mita 500 ni mbali kweli.
Mita 500 sio mbali.
Nusu kilomita. Labda aseme kuna kiza, kuna majambazi hapo katikati. Inawezekana mahala paweza pakawa pafupi, lakini hapana amani.
Sahihi.
Unaona, na hapana amani si mwanamke tu, hata mwanamume kama hapana amani kaswali nyumbani.
Bakia nyumbani.
Sheria ya Kiislamu nyepesi.
Tayeb.
Lakini sasa wanachuoni wanasema kama ikiwa mfano msikitini kuna maslahi yanapatikana, kuna madarasa, au mfano nimekuta hata swali moja akiulizwa Sheikh Al-Uthaymeen kwamba mimi kweli naona kuswali nyumbani ni bora, lakini sasa nikiwa peke yangu naingia uvivu,
Ndio. Ndio. Tayeb.
lakini nikienda msikitini napata uchangamfu.
Napata nashati ya.
Ndio.
Akaambia kwa hiyo fanya, nenda.
Tayeb.
Kweli kule nyumbani kwa mudira anaswalisha alhamdulillah swala ya tarawih, wanakuja wanawake wanachangamka.
Sahihi. Wakiwa pamoja wana mashallah.
Lakini akiwa nyumbani tabia wanawake, nitaswali mara huyo kapiga usingizi.
Mtaswali. Au kapiga raka mbili basi.
Lakini pale wanaswali, wakimaliza kuna darsa, kwa wanapata faida.
Ay, mashallah.
Unaona?
Tayeb.
Kwa hiyo huyu aangalie maslahi yake, lakini haijakatazwa katika Uislamu mwanamke kuswali msikitini.
Tayeb. Kuna nukta kaisema hapa, je, naweza kumfata huko? Yaani yuko nyumbani afata huko?
Hiyo haifai. Hiyo haifai, ni lazima awe mahudhuria lile eneo.
Ndio.
Si kama watu wengine wakuuliza, shekhe, kwenye TV naona kuna imamu Maka pale, mimi nikielekea kibla naweza mfuata? Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliyesema kwamba unaweza kumfuata imamu hata aliyekuwa msikiti wa 19 na wewe uko 18, au hapo hapo 19 nyumbani kwako mfuata, hairuhusiwi.
Ndio. Ndio. Uko nyumbani kwako. Allah.
Lazima kuwe na yani kuwe na
Ala.
Uko katika eneo lile la msikiti.
jengo liko katika eneo lile la msikiti.
Ni kila siku kuanzia saa 3:30 usiku. Tuma maswali yako kwa WhatsApp 0678 315 669 au kwa SMS 0744 451 077. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii kutupata mubashara kabisa. Ni hapa hapa 102.1 Ihsan FM, tochi ya jamii.
الورى بالحسب.